Online Gospel Fest.
Ndugu waandishi wa habari na ndugu watazamaji popote mnapofikiwa na taarifa hii, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo tunapata nafasi ya kuwafikishia ujumbe huu muhimu sana kwa ajili ya mambo mazuri ambayo Mungu amekusudia tuyafanye hivi karibuni. Kama nilivyosema, mimi jina langu naitwa Robert Mabruki. Ni kwa niaba ya ndugu zetu wa New Life Band, mimi ni mwanakamati wa maandalizi ya maadhimisho ya miaka 40 ya kumshukuru Mungu kwa huduma ya ndugu zetu wa New Life Band. Lengo kuu la kuwaita hapa, tunataka mtusaidie kufikisha ujumbe huu kwa jamii yote ambayo ninyi mnafika kwa ndani ya Tanzania na ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya Tanzania, ili waweze kujua na waweze kushiriki katika jambo letu hili ambalo kwetu kwa kweli ni la muhimu sana, na tunakusudia kumpa Mungu utukufu mkubwa kwa ajili ya jambo hili. Sasa bila kupoteza muda, ningependa niwatambulishe ndugu zangu ambao tuko nao hapa kwenye hii meza, ambao ndio sehemu hasa ya na lengo la kukusanyika kwa siku ya leo. Kwa haraka haraka naomba nimtambulishe mkurugenzi wa huduma ya New Life Band, ndugu yetu Mzee Fortunatus Mabondo ambaye ni huyu hapa. Pia naomba nimtambulishe kwa karibu kabisa mtumishi mwenza katika huduma ya New Life Band, mzee wetu James Kifizi ambaye ni huyu hapa. Pia naomba nimtambulishe mtumishi mwenza na wa huduma katika huduma hii ndugu yetu mzee Gideon Muna. Pia naomba nimtambulishe na mtumishi mwenza ambaye ni ndugu yetu Deo Matias. Pia naomba nimtambulishe kwa karibu kabisa ambaye ni administrator wa huduma ya New Life Band na ofisi, shughuli zote za kiofisi and Analize Control, Madam Judith Mabondo. Pia naomba nimtambulishe mtumishi mwenza ambaye ni wa huduma ya New Life Band, ndugu yetu Eliud Alex. Pia naomba nimtambulishe pia ndugu yetu ambaye ni mtumishi mwenza, ndugu yetu Matayo Elinami. Na mwisho sio wa mwisho, lakini mwisho kwa kumtambulisha, nimtambulishe ndugu yetu Moses Jacob ambaye yeye hasa ni fundi mitambo wa huduma ya New Life Band. Basi baada ya utambulisho huo, naomba nitoe nafasi sasa nimkaribishe mkurugenzi wetu ndugu Fortunatus Mabondo. Yeye atatuambia historia fupi ya huduma ya New Life Band na huduma zingine ambazo zinaambatana na huduma hiyo. Karibu ndugu yetu.
Nianze kwa kuwashukuru nyote waandishi wa habari ambao mmekubali wito wetu kuja hapa kwa ajili ya kuwahabarisha wapendwa Tanzania na sehemu mbalimbali kuhusu tukio ambalo liko mbele yetu. Lakini kama alivyosema ndugu Robert, kwa kifupi tu, inawezekana kuna watu wanasema New Life Band ni nini, Mission to Youth and Students ni nini, watu hawajui. Kwa hiyo huduma hii inaitwa Mission to Youth and Students New Life Ministries, kwa maana kwamba ni huduma kwa vijana na wanafunzi. Alafu New Life Ministries, ina maana kuna katika New Life Ministries ziko idara mbalimbali, na huduma yetu tunafanya kazi kwa watu wote, sio lazima kwamba ni lazima uwe kijana. Kama sio umeshakuwa mzee, hapana, husiki. Ni kwa watu wote, lakini kipaumbele ni kwa vijana. Na huduma hii ni interdenomination, yani haifanyi kwamba kwa ajili ya watu wa dhehebu fulani au dhehebu fulani. Tunafanya kazi na watu wa madhehebu yote, na hata sisi na hata kamati zetu ni watu kutoka madhehebu mbalimbali, ili mradi tu huyo mtu anamjua Kristo na lengo ni moja, kwamba ni kupeleka injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunafanya kazi na watu wa madhehebu yote. Na huduma hii imeanza mwaka 1978. Na kumbuka kipindi hicho mimi ndio nimemaliza actually ilianza kabla, lakini official kwa upande wangu mimi ni mwaka 78. Kwa sababu kabla ya hapo, wakati bado nasoma shule, kwenye mashule alikuwepo missionary fulani anakwenda kwenye mashule anaonyesha sinema kwenye vyuo, na mimi nilikuwa nakwenda nafuatana naye. Nilikuwa na galatoni tu gitaa moja tunaimba. Lakini kwa kufupisha tu, mwaka 78 wakati nimemaliza shule sasa ndio nikaanza full time huduma hii ya Mission to Youth and Students.
Na kama nilivyosema, ilikuwa gitaa moja tu, unakwenda kwenye shule unaonyesha sinema, unaimba basi. Lakini pamoja na hayo, wakati huo nikiwa Dar es Salaam, hapo kanisa lilipokuwa tunaabudu kulikuwa kuna vijana mbalimbali. Kwa wakati wa weekend tunasema jamani, twendeni tunamweka kwenye shule fulani au chuo fulani, tunakwenda tunaimba. Lakini watu wa mwanzo kabisa ambao nimekuwa nao na ambao wako mpaka leo hii wakati huu wapo ambao Robert amewatambulisha, kuna James Kifizi pale na kuna Gideon. Kwa hao tumekuwa pamoja nao nafikiri tunaenda kwenye miaka 40 sasa, muda mrefu sana toka kipindi hicho. Na tumeendelea na hiyo huduma kwa ajili ya mashule na vyuo kupeleka injili huko mashuleni. Lakini zaidi ya kwenda kwenye mashule, kuna jambo moja ambalo tuliona kwamba itakuwa na nguvu zaidi katika kuwafikia vijana, ni kwamba kwa nini tusianze tuwe na bendi rasmi? Kwa sababu ilikuwa ni unakuwa na watu part time wanakuja wanaondoka na hivi, lakini tukaanza kuwa bendi. Sasa bendi kama nilivyosema, sasa bendi yenyewe ina miaka 40, kwa sababu toka kipindi hicho ndio bendi ikaanza rasmi. Na sasa swali linakuja kwamba wametambulishwa hapa wana bendi, na maana miaka, kwa mfano huyu hapa miaka 40 kweli au ni inawezekana mtazamaji akawa anajiuliza hilo swali. Katika hiyo miaka 40 tumekuwa na watu ambao walikuwepo, wengine hawapo. Kwa mfano tulikuwa na wadada kwa miaka 5 wakaolewa wakaenda, wakaja wengine wakaolewa wakaenda. Kwa hiyo imekuwepo watu ambao wamekuja na kuondoka, lakini tunachomshukuru Mungu kwamba wote wameondoka vizuri. Kwa mfano mtu akiolewa, nafikiri jambo la kumshukuru Mungu, sio kitu kibaya. Na kuna wengine wameondoka, Mungu amewapa huduma nyingine ya kufanya, ni kitu cha kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ambao tupo kwa sasa hivi, na sio wote ambao wapo hapa, kwa upande wa bendi tuko 9. Na Mungu ametusaidia kama bendi tumeweza kufanya huduma sehemu mbalimbali. Mimi nikijaribu kukumbuka kwa haraka haraka, na labda wenzangu wanaweza kanikumbusha, kwa hapa Tanzania nafikiri kama kuna mkoa ambao sijafika bado ni mmoja au miwili, lakini mikoa yote nimewahi kufika. Sasa inawezekana kuna wengine watazamaji wanasema mbona sisi hatujawahi kuwaona? Yaani hapa tunazungumzia kuanzia miaka ya 80 mpaka sasa hivi. Mikoa yote nimewahi kufika, Lindi, Mtwara, Masasi na Chingwea, sijui Songea, kote huko nimewahi kufika. Na baadaye zaidi ya kufanya hivyo, ilipofika mwaka wa tukaamua kufanya camp mwaka 1993, tukasema hebu tuanze kufanya kambi za vijana, kwa maana kwamba tunawaalika vijana kutoka mashule mikoa mbalimbali au vyuo, tunakuwa nao kwa kipindi fulani, kama ni wiki moja au siku kadhaa. Hapo tutakuwa tuna uimbaji, tunakuwa tuna mafundisho kwa namna mbalimbali. Sasa tunachofanya zaidi, tunafanya uimbaji, maigizo, vipindi vya maswali na majibu, mambo mbalimbali yanahusu vijana. Kwa hiyo hizi kambi ukipiga mahesabu toka 93 mpaka leo hii ni miaka 25. Kwa hiyo mwaka huu miaka 40 ya huduma ukipiga mahesabu, lakini pia mwaka huu ni miaka 25 toka tumeanza kufanya kambi za vijana. Na ukipiga mahesabu kwa haraka haraka miaka 25, ni vijana wangapi ambao tumewafikia? Ni maelfu na maelfu na maelfu. Kwa sababu kila kambi tunakuwa na vijana 1000, 1200, vitu kama hivyo. Sasa pigia kwa miaka 25, na kuna miaka mingi tumekuwa tukifanya mara mbili, kwa sababu tunafanya kipindi cha likizo mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Kwa hiyo tumefanya kambi nyingi sana. Na tunachomshukuru Mungu kwamba katika hii miaka yote tuna shuhuda nyingi sana za watu mbalimbali. Sasa sisemi sema vijana mbalimbali, sasa hivi ni watu wazima. Walikuwa wanafunzi, walikuwa ni watoto, walikuwa ni vijana tu, sasa hivi ni watu wazima. Tumepata shuhuda nyingi sana jinsi ambavyo kambi hizi zimewasaidia. Na kwenye kambi tunapata watu mchanganyiko. Kama nilivyosema, hatusemi hatulengi watu wa dhehebu fulani au chama fulani cha unajua kwenye shule na vyuo kuna vyama mbalimbali. Sisi tunaalika wote ambao wameokoka, hawajaokoka, tukiamini kwamba akija pale basi maisha yake yatabadilika, atamjua Mungu na atasaidika na mafundisho mbalimbali ya kumsaidia aweze kujiendeleza. Kwa hiyo katika kambi hizi nimewahi kuwa na vijana ambao wavuta bangi. Nafikiri wenzangu watakumbuka kuna kempu tulifanya Monduli. Kuna kijana mmoja tukasema tumrudishe nyumbani, kwenye bweni anasumbua, usiku anavuta bangi na hivi. Tumekuwa na vijana namna hiyo. Tumekuwa na vijana ambao wana tabia za ajabu ajabu. Kuna vijana ambao tumeletewa na wazazi, anakukabidhi, huwa anatoroka nyumbani, akiondoka pale siku tatu anapo. Kwa hiyo unakabidhiwa mkae mumchunge. Kwa hiyo vijana ambao wameshindikana imekuwa ndio watu ambao wengi tumekuwa tukiletewa pia. Lakini tunamshukuru Mungu katika hayo yote na changamoto zote hizo, Mungu ametusaidia. Vijana wengi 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 maisha yao yamebadilishwa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na kama nilivyosema, huu ni mwaka wa 25. Hebu fikiria ni vijana wangapi ambao Mungu amewagusa. Na pia huu ilipofika mwaka 2008 tukasema hebu tuende hatua nyingine tena zaidi ya hapo. Tukasema hebu tuanzishe shule ya sekondari. Okay, ili tuweze kuwafikia vijana kwa mtazamo mwingine wa tofauti. Kwa hiyo 2008 tukaanza shule inaitwa New Life Secondary. Na huu ni mwaka wa 10. Kwa hiyo hivi tunavyoongea na nyinyi, mwaka huu tunatimiza miaka 40 ya huduma, 25 ya youth camps na miaka 10 ya shule. Kwa hiyo ni shule ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha 4. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sisi kama huduma tumeona sio kitu cha kuchukulia kikawaida, ni neema ya Mungu. Tumeona kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye maandalizi au tunafikiria kwamba tufanye kitu cha kumshukuru Mungu ambacho kitahusisha marafiki, watu ambao wamepitia kwenye kempu, watu ambao wamesikia habari za kempu, na tukasema hatuwezi kufanya wenyewe, lakini kwa kushirikiana na ninyi waandishi wa habari mtatusaidia kuweza kuwafikishia ujumbe ili tuweze kuandaa hicho kitu. Na kwa kupitia nyinyi mtatusaidia kuwafikishia ujumbe sehemu mbalimbali. Kwa kuwa huduma hii nikijaribu kufikiria kwa haraka haraka wenzangu watanikumbusha, kwa hapa Tanzania tumewahi kufanya huduma hapa Tanzania sehemu mbalimbali, Kenya, Uganda na nje ya Afrika tumewahi kuwa Denmark, Norway, Finland, Uingereza na Marekani. Kwa hiyo naamini kwamba hawa watu wote ambao wamewahi kuguswa na hii huduma wakipata hizi taarifa kupitia nyinyi, basi watakuwa, nafikiri watajumuika pamoja na sisi katika kumshukuru Mungu kwa ajili ya kitu hiki. Kwa hiyo mimi nafikiri naomba niishie hapa kwa sasa, lakini nashukuru sana kwa kutusaidia kuwafikishia marafiki wa huduma hizi taarifa. Mungu awabariki sana.
BTV Online Gospel Fest.